Kesi hiyo inayomkabili Christopher Rugemalira na wenzake saba imesomwa na waendesha mashtaka wa serikali Mkunde Mshanga na Esther Martin mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Kisutu Agustina Mbando. Awali akiwasomea washtakiwa hao maelezo ya makosa yao yanayowakabili, wakili mwandamizi wa serikali Mkunde Mshanga amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari na Februari mwaka huu maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Katika shtaka la kwanza, wakili Mkunde amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kushiriki kuongoza genge la uhalifu katika maeneo tofauti na tarehe tofauti mwaka huu jijini Dar es Salaam wakati wakijua ni kosa. Wakili huyo amedai kuwa katika kosa la pili kati ya Februari mosi na Februari 7 mwaka huu jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kuungana kuiba zaidi ya shilingi bilioni 2 mali ya G4S Secure Solution Limited. Aidha, katika shtaka la tatu, mshtakiwa Christopher Rugemalira, Ramadhani Athmani na Ibrahim Maunga wakiwa watumishi wa kampuni ya G4S Secure Limited kwa pamoja wanadaiwa kuiba zaidi ya shilingi bilioni 2 mali ya mwajiri wao. Baada ya washtakiwa kusomea mashtaka yanayowakabili, hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa mujibu wa sheria, huku wakili mwandamizi wa serikali Mkunde Mshanga akidai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, hakimu anayeendesha shauri hilo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 31 mwaka huu. Emmanuel Samuel, TBC.